Masaa machache yajayo klabu yako ya Yanga Africans inashuka uwanjani kumenyana na wenyeji Coastal Union. Hebu niambie maandalizi yenu yakoje na nini matarajio yenu kwenye mchezo huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo siku imekwenda. Maandalizi mpaka sasa hivi saa 7:16 yako sawa na tuko vizuri. Pichi tumekwenda kuitazama, tumeangalia setting and arrangement, tumeangalia decoration, tumeangalia vyumbani, tumepitisha watu, tumepitisha na usalama wa hali ya juu na security officer wetu amepita. Tunataraji mchezo mzuri na wa ushindani kwa sababu Coastal wako kwenye hali mbaya ya kwenye ligi, msimamo hawako vizuri sana, walipoteza mechi takriban 2-3 hapo nyuma, na sisi tuko kwenye pressure kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mpira utakuwa ni wa nguvu, ushindani na uvutani, lakini tunaamini mwenye bahati ataweza kushinda, mwenye kujipanga vizuri, maandalizi mazuri anaweza kupata alama tatu, na tunataraji hizo alama tatu zitakuja kwetu sisi.
Moja ya kitu kikubwa ambacho klabu ya Yanga sasa inacho ni pressure katika kutafuta magoli. Mwalimu anawaambia nini mashabiki wa Yanga katika mchezo wa leo?
Kwa mujibu wa mwalimu, anasema yeye kazi yake ni kufundisha namna ya kufunga. Linalobakia sasa ni jukumu la wachezaji kuyasikiliza na kuyafanyia kazi yale matobo madogo madogo ili kuelekea kupata yale magoli. Tunataraji kuona alama tatu zinarudi Dar es Salaam, mitaa ya Twiga na Jangwani, na hiyo kuwafanya wananchi, mashabiki na wapenzi na wanachama watambe mjini. Hii ndio maana halisi ya brandi kubwa. Sisi tupo kwa ajili ya kupambania alama tatu. Matokeo mengine yote tutapokea, lakini kishingo upande.